Moja ya ubora na nguzo muhimu ya demokrasia ni ushirikishwaji. Rais Samia akawashirikisha Watanzania wenyewe waseme wanataka maridhiano gani ya kisiasa hapa Tanzania. Wengi walishiriki. Bahati mbaya, baadhi yao waligoma kushiriki. Na hapa tuambiane ukweli, rafiki zetu wa CHADEMA ni katika watu ambao hawakupenda kushiriki ile michakato ya mwanzo. Lakini Rais Samia akasema, nyinyi tuliowateua nendeni katuleteni mapendekezo. Na hawa waliogoma bado akaamua kuwasikiliza, kutimiza nguzo ya muhimu ya demokrasia. Wengi wape, wachache wasikilize. Samia aliwasikiliza. Mama akafanya marekebisho. Nyie mtakumbuka chaguzi zilizopita, mgombea wa chama kimoja akibaki peke yake anatangazwa amepita bila kupingwa. Jamaa akasema, huu mwanya. Mama akasema wapeni. Leo hata ukibaki peke yako unapigiwa kura za ndio na hapana. Sasa jamaa zangu, pamoja na kupewa yote bado wamezira. Sasa ukizira, si tunaendelea. Tunachotaka ukizira, zira mwenyewe, usisababishe wengine kuzira. Zira wewe na wenzako, kalale nyumbani. Waachie Watanzania haki ya kupiga kura tarehe 29. Na mimi ninaamini waliozira wameamua kuua chama chao wenyewe. Sasa kama wameamua kuua wenyewe, walikitengeneza wenyewe, wamekiua wenyewe, Watanzania usizire na anayezira. Tarehe 29 twende tukapige kura kwa demokrasia ya Tanzania. Ninawaomba Watanzania na hasa vijana, watu wote waliotafuta shortcut, njia ya mkato ya kuendesha demokrasia za nchi zao, leo wanajuta. Tanzania hatuna sababu ya kwenda huko. Chama chetu kimeonyesha uthabiti kwenye demokrasia, mgombea wetu muumini wa demokrasia, wale wote wapenda demokrasia, natoa wito kwenu, tarehe 29 twendeni tukamchague mwanademokrasia mwenzetu.